Imelda Maboya wa kanisa hili la Calvary Assemblies of God, chuo cha manabii, na tumekuwepo mahali hapa tangu mwaka wa 2000 na tumekuwepo kwa idhini ya serikali. Wakati ule viwanja vyote na mashirika ya umma yakiwa chini ya PSRC. Kwa hiyo tumepata idhini kutoka PSRC kabla hapa pako wazi, na palikuwa ni kiwanja na club ambayo ilikuwa inaitwa Office Social Club. Kwa hiyo tukapatiwa hapo. Lakini baada ya na kamati ile iliyokuwa inabinafsisha mahali hapa ilipita kama mara mbili, wakacheki wakasema kwamba kwa sababu nyie ni wazawa na mmekuwepo mahali hapa mtafikiriwa nyie wa kwanza. Lakini mambo yalivyokwenda hatujui. Tukasikia kwamba pameuzwa, lakini tumeshangaa kwamba kwa kawaida kwa kuuza mali za serikali si lazima kuwe na tenda, lakini hakukuwa na tenda, tukasikia tu pameuzwa. Na ndio maana sisi pia tunatoa kilio chetu kwa serikali, sisi kama wazawa, na si tu mtu binafsi, ni kanisa. Kanisa la Calvary ni kubwa, kanisa la Calvary ni taasisi, na hata tukienda Wizara ya Mambo ya Ndani mtakuta kwamba ni taasisi na tuna zaidi ya matawi 900 Tanzania nzima. Sasa tunaomba kwamba kama taasisi, na tunatoa huduma za kijamii, na watu wengi kusema kweli wamekuwa raia wema. Kuna wengi walikuwa wanavuta bangi, kuna watu walikuwa wanakunywa madawa ya kulevya, na kupitia mahali hapa wamefunguliwa. Hiyo ni baraka kwa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali, tunajua kwamba serikali yetu ni sikivu ikiendeshwa chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu, atufikirie tupate haki. Hapa hatuko kama mtu binafsi, ni taasisi. Basi kama nilivyosema, wavamizi wamekuja kama mara mbili, lakini mara moja hasa ndio ilikuwa rasmi, na tunashukuru Mungu ya kwamba walishindwa kufanikiwa hilo zoezi. Kwa hiyo sisi rai yetu tunaomba serikali, tukianza na serikali ya Mama Samia Suluhu itusaidie mpaka huku chini, mpaka serikali ya wilaya, serikali ya mkoa, watusaidie ili tuweze kuendelea kuwepo mahali hapa.
Kwa hiyo tunachotaka mama yetu atusikilize, atusikilize, atuonee huruma. Tuko watu 1000, tutaenda wapi? Tutaenda wapi bila mahali hapa? Sasa sisi ni watu ambao tunaabudu hapa, watoto wetu wako hapa. Hapa palikuwa na vibaka. Vibaka wote wamesalimu amri. Vibaka wote wamesalimu amri, wameokoka. Kulikuwa na wavuta bangi, walevi, wapiganaji. Yaani palikuwa na mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo tunataka mama yetu ni msikivu, sisi ni wapiga kula wake, atusikilize, atuonee huruma. Atuonee huruma hapa mahali, atupe, atuongezee. Kwanza hapatoshi, atuongezee.
Toa Ezra Matoo. Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye Mungu ametupa kama zawadi. Ni msikivu, ana hekima ya kimungu. Kilio chetu sisi hapa kwa sababu ya vurugu zilizotaka kutokea hapa, ambazo mimi kwa umri wangu huu sijawahi kuona hata siku moja wahuni wanalivamia kanisa. Lakini kwa mara ya kwanza nimeona wahuni wanataka kuvamia kanisa, wanakuja na magreda wanataka kuvunja. Na kipindi wanachotaka kuvunja ili kanisa kilikuwa ni kipindi kile cha panyarodi. Yaani mtaa ulitaharuki. Sasa tunachomuomba Mheshimiwa Rais angalie kwa jicho la ziada, atuonee huruma kwa sababu nchi yetu hii hatujazoea vurugu.
Na Nderumaki, naabudu hapa zaidi ya miaka 22. Kilio changu ni hiki. Kweli kipindi ambacho usiku tuko kwenye maombi ya kuombea taifa, tunashangaa watu zaidi ya 100 walikotoka hata hatujui, wametuzunguka wanataka kuvunja kanisa.
Sasa tukashangaa, sisi tuko Tanzania na Tanzania ni nchi ya amani. Na Tanzania siku zote ni nchi ya amani, na sisi tunaombea amani, tunaombea utulivu, nchi iwe na utulivu, iwe na amani, tuwe na upendo, tushikamane, tupendane kama Watanzania. Leo wanatoka wapi watu wanaokuja kutuvamia na kutuvunjia? Kwa kweli hili lilitushangaza sana na kutusikitisha sana. Kwa hiyo tunaomba, tunajua kipindi hiki tunaye mama, mama ni mlezi, anapenda watu. Mama yuko tayari kuacha chakula ili watoto wale. Sisi ni watoto wake. Atusikilize, atusaidie na viongozi wengine watusaidie sisi, kwa sababu sisi tuko hapa zaidi ya miaka 22. Tumezaa watoto na wamemaliza vyuo, tuko hapa. Na wengi wamebadilika huko, watu wakianguka mapepo wanakimbilia hapa. Watu wakipata wagonjwa huko wanakimbilia hapa. Eneo hili lote lina amani, lina utulivu, hakuna vibaka, hakuna nini, kwa sababu ya kanisa. Kwa hiyo tunaomba sisi hapa tuko, na kama wako watu waliyetukuta basi wao wafikiriwe kwa aina nyingine, lakini sisi tuendelee kubaki hapa, tuendelee kusali hapa, tuendelee kuliombea taifa, tuendelee kuabudu kwa amani. Na leo hii mnaona tunathibitisha kwa tulikuwa tunaombea taifa. Kwa wiki mbili tulikuwa tunaombea taifa. Kila baada ya miezi miwili tu kazi yetu sisi ni kuliombea taifa, kuombea viongozi, kuwe na amani, wapate uzima, wapate nchi, na sisi ni wapiga kura wake, wakina mama. Kilio hichi tunaomba mtupelekee mama mwenzetu atuangalie, yeye ni mama yetu, hatuna pengine pa kwenda, ila ni yeye atusaidie, Mungu akiwa anamuongoza, kwa sababu hawa wanaokuja na hisi hawana Mungu. Na kama hawana Mungu basi Mungu atashughulika nao, kwa sababu sisi tunamwabudu Mungu wa kweli.
Ee Bwana Mungu, hazina ulizowekeza na urithi uliowekeza katika nchi hii, kibali cha Bwana kiachiwe, urithi huo ukatende mema.
Tunaomba ee Bwana Mungu, hazina ulizowekeza katika nchi hii, kibali cha Bwana kiachiwe.
Ee Bwana Mungu, afya njema, uponyaji wako uwe katika taifa hili.
Ee Bwana Mungu, afya njema, uponyaji wako uwe katika taifa hili, vyombo vyote vya dola, kuwepo na usalama, kila aina ya roho za uharibifu zinazotokea kutishia usalama, wakati umefika.
Tunaombea vyombo vyote vya dola kuwepo na usalama, kila aina za roho za uharibifu zinazotokea kutishia usalama, wakati umefika. Ee Bwana Mungu, achilia amani, achilia neema, achilia utukufu wako utawale kwa nchi hii katika jina la Yesu.
Ee Bwana Mungu, achilia amani, achilia neema, achilia utukufu wako, utawale kwa nchi katika jina la Yesu. Wakati huu tutakwenda kuinua taifa letu mbele za Bwana. Hebu tunyoshe mikono yetu juu. Tutakwenda kuinua taifa la Tanzania tukimuinua rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mungu akampe hekima, Mungu akaendelee kumpa busara. Si kitu kidogo kuongoza taifa na uongozi wote. Tutakwenda kumuinua na ofisi yake, makamu wa rais pamoja na watendaji wote, waziri mkuu na watendaji na mawaziri, baraza lote la mawaziri, taasisi zote, mikoa yote, wilaya zote, vijiji vyote, kata zote, tuinue taifa letu mbele za Bwana, kwa maana ndivyo ambavyo tulivyoagizwa na Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu, utuongoze.